Bwana Yesu asifiwe na wasalimu wote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo anayetupenda sana. Nawakaribisha tena katika channel yangu ambapo tunaenda kujifunza neno la Mungu kwa pamoja. Tunaenda kukimalizia kitabu cha Ufunuo. Samahani kwa wale ambao mlikuwa mnafuatilia, nimekuwa kimya kwa zaidi ya mwezi mzima. Wiki hii na wiki ijayo niko break kidogo kutoka shughuli ambazo zilikuwa zinanifanya niwe busy mpaka nashindwa kurekodi. Kwa neema ya Mungu nitajirekodi angalau hata nikijirekodi masomo yote yaliyobakia, then my job will just be to post every week inapohitajika, inapohitaji kurekodi. Mungu awabariki sana na nakukaribisha tena tena sana sana sana. Na kama nilivyosema, tunaendelea na kitabu cha Ufunuo. Mara ya mwisho tuliangalia sura ya 19. Tumemaliza yale mapigo, tumemaliza jinsi ambavyo shetani atapigwa na Bwana Yesu na atatupwa kwenye ziwa la moto. Leo tunaenda kuangalia kitu kipya kabisa ambacho kwa wale waliookoka nadhani itakuwa ni kitu ambacho ni cha kufurahia. Tunaenda kuangalia jinsi ufalme ambavyo utakuja ulimwenguni, kwa sababu kama tunavyojua baada ya kanisa kuondoka, yani kiufupi ni kwamba baada ya kanisa kuondoka, kanisa litaenda kukaa yani mbinguni kwa miaka 7 kwenye karamu ya mwana-kondoo. Likiwa kule duniani patakuwa na tribulation au dhiki kuu hiyo hiyo miaka 7. Kwa hiyo baada ya hapo huku nyuma huku kwenye tribulation, mwisho mwisho wa tribulation, shetani wataanzisha vita ambayo ni Armageddon, ambapo Yesu ndo atakuja kuimaliza kwa sekunde tu. Atashuka tena na watakatifu wote waliokuwa nao kule mbinguni, lakini wao they don't need to do anything. Yesu atamkamata shetani mpinga Kristo na yule nabii wa uongo, watakuwa wa kwanza kutupwa kwenye ziwa la moto. Sasa leo tunaenda kuangalia kitu gani ambacho kitatokea baada ya hapo, tujue Yesu ameshuka. Ni kitu gani ambacho kitatokea sasa? Patatokea kitu gani? So sura ya 20 ina mambo mengi, kwa hiyo nimeigawa katika makundi. Kwa sasa hivi sijajua nitaweza kutengeneza makundi mawili au matatu, lakini leo nitaongelea sehemu ya kwanza ya kitabu cha 20. Kwa hiyo tutaanza na kitabu chetu cha Ufunuo sura ya, na, kitabu cha Ufunuo sura ya 20. Tuangalie yale ambayo tunaenda kujifunza. Amen. Kwa hiyo kama tunavyoona kwamba this is what has been happening mpaka chapter ya 19 tumeona Yesu anarudi, chapter ya 19 ambapo tuliishia. Sitaenda into detail kwa sababu ningetaka kwenda kwenye details ili somo tu la leo lingeweza kutumia hata wiki 5. Kwa hiyo yani naenda kufupisha tu, ni kwamba nabii Danieli katika kitabu cha Danieli yeye alipewa maono ya hizo huu mwisho utakavyokuwa, na katika ule utabiri wake, kama mtakumbuka, kuna wakati malaika alimtokea Danieli ambaye alikuwa anaomba, na kusudi la Danieli yeye alikuwa anaomba kwa wana wa Israeli kuondolewa tu utumwani walipokuwa na kurudishwa katika nchi ya wana wa Israeli, nchi yao ya Israeli. Lakini Mungu alikuwa na kusudi zaidi, alitaka kumuonyesha mambo makubwa zaidi. Kwa hiyo hata malaika alivyoenda, alienda kwa kumrekebisha. No, sio hivi, ni hivi ndivyo itakavyokuwa katika hizo siku za mwisho. Sasa siku za mwisho na Danieli akawa amepewa mahesabu fulani. Katika hayo mahesabu ukienda kuangalia vizuri ni kwamba baada ya Yesu kurudi kutakuwa kama kuna siku 75, inaitwa 75 day interval. Katika hizi siku hizi 75 kuna mambo ambayo yatafanyika. Yakishafanyika hayo mambo, wale ambao hawanani unbelieving Gentile, yani mtu yoyote kwa wakati huo ambaye sio Mjuu, ambaye bado hamwamini Yesu na hakumwamini Yesu wakati wa tribulation na yuko hai, wanatupwa kwenye ziwa la moto. Wengine ambao tutaenda kuwaangalia, watakatifu wote wanaingia kwenye ufalme kwa siku 1000. Kwa kwanza tutaenda kuangalia hao watakatifu ni kina nani ambao wana qualify kuingia kwenye huu ufalme. Kwa Kwa hiyo tutaanza sasa kukisoma kitabu chetu cha Ufunuo sura ya 20. Neno la Mungu linasema, kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake. Akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000. Akamtupa katika kuzimu, akamfunga katika muhuri juu yake, asipate kuwadanganya mataifa tena hata ile miaka 1000 itimie, na baada ya hayo yapasa afunguliwe muda mchache. Kwa hapa tunaona kwamba hata huyu shetani wakati anafungwa, ili hii kingdom iweze kutawala kwa amani na furaha, shetani anafungwa kwenye ziwa la moto kwa miaka 1000. Tutaona ni kwa sababu gani ni miaka 1000 na kwa nini sio milele, lakini anaenda kufungwa. Kisha nikaona vitu vya enzi wakaketi juu yao, na wao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakupokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao, nao wakawa hai wakatawala pamoja na Kristo miaka elfu elfu. Amen. Yaani kwa ufupi ni kwamba wakati shetani anafungwa pakatokea viti vya enzi, na juu ya hivyo vitu vya enzi huyo Yohana wakati anaona roho za wale waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu. Kwa watu wote ambao walikufa wakati wa tribulation, ndio hawa ambao walikatwa vichwa. Kumbuka hawa waliokatwa vichwa wakati Yesu anashuka na lile jeshi ndani yake, wenyewe hawakuwa pati, wenyewe walikuwa wamekufa, roho zao bado hazijapokea mwili mpya. Kumbuka, ngoja nirudi nyuma kidogo. Kanisa linaponyakuliwa, wanaofufuka kwanza ni watakatifu ambao walikufa kabla ya unyakuo. Kwa mtu yoyote ambaye anakufa, hata anayekufa leo kabla ya unyakuo na amekufa katika Kristo, Yesu atakapokuja wenyewe watakuwa wa kwanza kufufuliwa katika makaburi yao na watapokea miili mipya, wataenda mbinguni. Wale Wakristo ambao wamempokea Yesu wako duniani, wanaoishi kwa wakati tarumbeta ikilia, na wao wanaenda na Yesu na miili mipya. Yesu anaporudi kwenye hii tulivyoona hapa katika sura ya 19, Yesu anaporudi anarudi na hawa wenye miili mipya. Wale ambao wamekufa wakati wa tribulation hawajapokea miili mipya, kumbuka zile ni roho. Sasa hawa ndio anaowaona sasa Yohana kwamba na wao, kwamba Yesu anavyorudi na wao wanafufuka sasa. Anaziona hizi roho waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili nao wanamsujudia yule, hawakumsujudia yule mnyama. Hawa umeona, hawa ni watu wa tribulation ambao waliokoka wakati wa tribulation, wakaikataa ile namba 66 wakakubali kufa, hawakumsujudia sanamu wala hawakupokea chapa katika vipaji vyao. Kwa hiyo hawa ni watakatifu ambao walikufa katika Kristo wakati wa tribulation. Sasa hawa ndio zamu yao na wao kufufuka, na ndio hawa Yohana anawaona katika enzi. Okay? Anasema hao wafu waliosalia hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000. Kwa mtu yoyote ambaye alikufa wakati wa tribulation na ambaye amekufa before tribulation, ambaye yeye hakufufuka wakati Yesu alivyokuja na hakufufuka wakati Yesu anakuja kutawala miaka 1000, au ataendelea kukaa kuwa marehemu mpaka miaka 1000 itawale. Amen. Kwa hiyo anasema huu ndio ufufuo wa kwanza. Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye hiyo miaka 1000. Kwa hiyo hawa ambao wanafufuka sasa wakati Yesu anakuja kutawala, ndio tunaambiwa hawa ni heri, kwa sababu mauti ya pili haina nguvu, kwa sababu hawataingia kwenye mauti ya pili, kwa sababu mauti ya pili ni ya milele ambayo inawasubiri wale ambao bado wako makaburini kwa wakati huo. Walioko makaburini kwa wakati huo, ina maana hawa ni wenye dhambi, wamekufa na dhambi zao, na kinachongojea ni hukumu ya kwenda kwenye ziwa la moto. Kwa hiyo sasa, katika siku hizi 45 kitu gani kitatokea? Ni nani ambaye ataqualify kuingia kwenye hii kingdom? Katika hizi siku 45 ni siku za maandalizi kama ulivyoona, kuna watu wa kufufuka, kuna watu wa kupewa miili mipya. Kwa hiyo kutakuwa ni kama dunia ina tutaenda kuangalia jinsi ambavyo dunia itatengenezwa tena upya. Kwa hiyo kwanza wanaoqualify kwenda kwenye ufalme huu wa Yesu wa miaka 1000 ni watakatifu waliookolewa, waliompokea Yesu, Church Saints ambao hawa ndio walienda na Yesu mbinguni kwenye karamu ya mwanakondoo mara ya kwanza. Wanaofuata ni Old Testament saints, watakatifu waliokufa wa Agano la Kale. Tunaweza tukajua wenyewe kwenye mifano yetu, tunao kina Ibrahimu, tunao kina Isaka, kina Yakobo. Hawa ndio watakuwepo. And then tunao tribulation saints ambao hawa ndio wamefufuliwa sasa hivi wakati Yesu amerudi sasa, ameshamfunga shetani na hawa nao wamefufuliwa, wameonekana kwenye viti vya enzi. Hawa nao they qualify kwenda kingdom. Sasa kuna haya magrupu mawili ambayo yako kidogo yanahitaji maelezo. Tunao living Jews, Wajuu wote ambao kwa wakati huo walikuwa hawajafa. Alafu tunao believing Gentiles. Kutakuwa na watu wanaomwamini Yesu lakini bado hawajafa, wako hai Yesu anaporudi mara ya pili. Je, hawa? Lakini hawa nao wote wataingia kwenye kingdom. Lakini angalia tofauti hii mishale ya kijani yenye kijani dark, hawa ni watu wenye miili ambayo ni glorified, yani miili yao haitatenda dhambi tena, ni miili ambayo haina uchu tena wa kusema nataka bia, nataka sigara, nataka mwanamke, nataka mwanaume, nasikia kudanganya. Hii miili yao haiwaruhusu tena kudanganya, haiwaruhusu tena kutenda dhambi. Lakini hawa living Jews, watu ambao watakuwa ni Wayahudi ambao wako hai kwa wakati huo, na watu ambao wengine wameokoka lakini wako hai wenyewe, mpinga Kristo hakuwaua. Hawa watakuwa na miili yao ya zamani, na hawa watakuwa na miili yao ya zamani, hii miili kama hii tulionayo sisi. Kwa hiyo what that means is hawa huku, hawa wenye green ya zaidi, hawa wa mwanzo, hawa makundi haya matatu ya mwanzo, hawa hapa hawataweza, hawa hawaoi wala kuolewa, lakini hawa huku wataendelea kuona kuolewa kwa sababu wana miili ya kawaida na watazaa watoto katika kipindi hiki cha miaka 1000. Tukiendelea kusoma tutaona kwa vizuri sana. Amen. Sasa kwa hiyo kingdom, hizi ni picha tu za Hallmark, anaonyesha tu kwamba kingdom ndio watu sasa, wini hiyo gate ndio watu watakaoingia, ndio yale makundi matano niliyokuonyesha. Katika makundi matano, makundi matatu yatakuwa na glorified bodies, makundi mawili hayana glorified bodies, lakini wote wanaingia kwenye kingdom. Lakini tutaona jinsi ambavyo hata maisha yao yatakuwa tofauti kati ya hawa wenye miili ya utukufu na hawa ambao hawana. Okay. Kwa hiyo kwa ufupi, kwenye hii kingdom kutatokea mambo manne ambayo tunatakiwa tujifunze. Kwanza, Yesu alipokuja, alikuja akatuletea promise kwamba ufalme wa Mungu umekuja. Ndio Yesu wakati anambatizwa alituambia kwamba ufalme wa Mungu umekuja, na Yohana Mbatizaji walituahidi kwamba kuna ufalme wa Mungu. Then ikaja proposal ya hii kingdom. Yesu akaja kutuambia, jamani, aniaminie mimi hatapotea, bali atakuwa na uzima wa milele. Hiyo ni proposal kila mtu kapewa kwamba ukiniamini mimi hutapotea. Kuna watu waliokataa, kuna watu waliokubali. Sasa pakawa na program ambayo ndio mpaka leo bado ipo, program ya Mungu bado ina run today, kwamba yeyote anayemwamini Mungu, anayemwamini Yesu, kazi yake ni kuwaita wengine, continue to propose to people kwamba Yesu bila yeye, yeye ndio njia na kweli na uzima. Kwa hiyo hiyo ni programu ambayo inaendelea mpaka Yesu atakapokuja. Ni programu ya wokovu kwa mwanadamu. Yeyote atakayemwamini kabla hajafa anaupokea huo uzima wa milele, unapokea hiyo kingdom. Lakini Yesu atakaporudi, hiyo kingdom sasa itakuwa na mahali, patakuwa na mahali miaka 1000 ambapo Yesu atatawala. Kwa hiyo ni promise, proposal, program, place, vitu vinne. Kwa hiyo neno la Mungu linatuambia katika Revelation 11 mstari wa 15, then the seventh angel sounded and there were land, sorry, kuna na nyingine nimeweka kwa Kiingereza, and there were loud voices in heaven saying, the kingdom of the world has become the kingdom of our Lord and of his Christ, and he will reign forever and ever. Kwa hiyo tumesoma Revelation 11 Malaika alitokea akapiga tarumbeta akasema kwamba ufalme wa Mungu sasa umekuja duniani. Na je, sio sisi ambao huwa tunaomba katika ile sala ya Bwana kwamba ufalme wako uje na nguvu na utukufu hata milele, amen. Huu ndio wakati ambapo ufalme wa Mungu unakuja ulimwenguni physically. Kwa sasa hivi ufalme wa Mungu upo spiritually. Kwa hiyo topic ambazo tutaenda kuziangalia katika huu mambo ya ufalme ni kwanza tutaenda kujifunza order of creation, nature, geography, borders and government. Yaani tunaenda kuangalia je, uumbaji wa Mungu au viumbe vya Mungu kwa wakati huo vitaishi vipi katika huu ufalme wa Mungu ambao utakuja duniani. Je, nature yake ni ipi? Je, maeneo ambayo huu ufalme utakuwa umetawala, kwa sababu hamna ufalme usiokuwa na nani, na mfalme yoyote. Mfalme asiyekuwa na mahali anapotawala huwa anaitwa ni mfalme yuko makimbizoni. Nimesahau nani, uhamishoni. Ehe, wanaitaga uhamishoni ukiwa huna sehemu ya kutawala. Lakini na sasa hivi tunajua mfalme wetu sio kwamba yuko uhamishoni, ameenda kutuandalia makao, lakini atakaporudi ni lazima awe na area na lazima pawe na mipaka na pawe na serikali ambayo Yesu ataitawala. Alafu tutakuja kuangalia, je, ni watu gani ambao watakuwepo katika ufalme, maisha yao ya kila siku yakoje? Je, kifo kitakuwepo au hakitakuwepo? Kikiwepo kitakuwepo kwa kina nani? Kisipokuwepo inakuwaje? And then tutaangalia, je, ufalme wa Yesu duniani unakuwaje? Je, kwenye kumwabudu kutakuwaje? Je, ibada zetu zitakuwa zinafanyika wapi? Na mwisho kabisa tutaenda kuangalia vita ya mwisho kabisa inaitwa vita ya Gog ya Magog. Hii ndio vita ya mwisho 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 mwisho, yani tunasema mwisho mwisho mwisho. Baada ya hapa hakuna vita tena duniani. So hivi ndio vitu tutaenda kuviangalia. Kwa hiyo tutaanza na hii order of creation. Sasa tunaangalia kama tunavyojua, kama wewe ni mpenzi wa Biblia, ukienda kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17 na mpaka 19 ndio nitaenda kuisoma. Tuangalie jinsi ambavyo Mungu alivyoiumba dunia, kitu gani Mungu ambacho alikuwa amekikusudia. Ukisoma Genesis 3:16 inasema, akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi nao mavumbini utarudi. Kwa hiyo kwa ufupi, baba yetu Adamu alipomkosea Mungu na Eva walipomkosea Mungu, ardhi ikawa imelaaniwa. Lakini kabla ya ardhi kulaaniwa, ardhi ambayo leo tunayo sio hiyo ambayo Adamu aliikuta kabla ardhi haijalaaniwa. Ardhi ambayo Adamu aliikuta ilikuwa ina rutuba na wala kulikuwa hamnaga mvua. Nikimaliza kufundisha Revelation nitaanza kitabu cha Mwanzo. Tutaenda kuangalia kwa undani jinsi maisha ya Adamu ambavyo yalikuwa yanaishi. Palikuwa na umande unaotoka chini ambao unamwagilia wenyewe majani na miti. Ilikuwa ni umande umande, yaani hapakuwa na mvua inayotoka juu. Mvua ilikuja wakati kwa mara ya kwanza mvua kunyesha ni wakati wa Nuhu, lakini kabla hiyo Adamu ameishi hajawahi kuona mvua. Kwa hiyo ndio mvua, ndio ardhi ilikuwepo. Ardhi ilikuwa ina rutuba, haihitaji kuwekewa mbolea. Wanyama walikuwa na amani, hamna mnyama anakula mwenzake. Unamuona hapa hata Mungu anamwambia kwamba nao utakula mboga za kondeni. Adamu alikuwa hali hata mnyama, kwa sababu palikuwa kifo mwanzoni kilikuwa hakipo. Kwa hiyo huwezi ukamchukua ukamchinja kuku kwa sababu hatakufa, kifo kilikuwa hakijaachiliwa ulimwenguni. Kwa hiyo kuku alikuwa sio nyama ya kuliwa, ng'ombe alikuwa haliwi, simba hali ng'ombe, simba anakula majani, wanyama wote wanakula majani, kila mtu na sisi tulikuwa tunakula majani, tunakula matunda. Na hii argument nadhani watu ambao ni vegetarian wanapendaga kuileta, lakini my point is baada ya dhambi kuingia tumeruhusiwa kula nyama, so we continue to eat nyama. Kwa hiyo sasa Genesis 9 mstari wa kwanza ambapo hapa Nuhu ametoka kwenye ile nini tunaita ile Nuhu, safina. Nuhu alijenga safina. Neno lilitoka kwenye safina. Mungu anasema hivi, Mungu akambariki Nuhu na wanawe akawaambia, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Kila mnyama wa katika nchi atawaogopa ninyi na kuwahofu, na kila ndege wa angani pamoja na vitu vyote vilivyojaa katika nchi na samaki wote wa baharini vimetiwa mikononi mwenu. Kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu, kama vilivyo mboga za majani kadhalika na wapeni vyote. Unaona hapa nani? Nuhu ndo alikuwa mtu wa kwanza kupewa amri na Mungu kwamba aanze kula wanyama. Wanyama mwanzoni walikuwa sio watu wa kuliwa, na Nuhu alivyoanza kula wanyama, wanyama wakaanza kulana na wenyewe. Simba akaanza kumla kondoo, nani sijui anamla nani, nani anamla nani, lakini before that it wasn't the case. Na ndio maana unamuona hapa neno la Mungu linamwambia kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu kama nilivyowapa mboga za majani. Kwa hiyo mwanzoni ilikuwa ni mboga za majani ndio walipewa, lakini sasa tunaanza kula wanyama. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba ulimwengu ukawa sasa umeshabadilika, sio ule Mungu aliumbia. Lile kusudi la mwanzo la Mungu, mwanadamu na viumbe vyote tuishi kwa amani, limeondoka. Kwa hiyo lakini katika huu ufalme Mungu anarudisha kusudi lake la kwanza. Kwa hiyo tunaenda kuangalia Isaya 11 mstari wa 6. Isaya, na mimi ndio nilikuja kujifunza kwamba Isaya alikuwa ameongelea sana kuhusu kingdom na Ezekiel kuhusu kuliko sehemu yoyote katika Biblia. Yaani ukiwa unasoma saa nyingine, ndio maana hivyo vitabu saa nyingine ukisoma unakuwa kama uelewi, unaona hivi ni vitu gani, kwa sababu vinaelezea ufalme nani, hiyo miaka 1000 ambayo Yesu atakuja kutawala. Inasema mbwa mwitu atakaa pamoja na mwanakondoo, na chui atalala pamoja na mwanambuzi, ndama na mwana simba na kinono watakuwa pamoja, na mtoto mdogo atawaongoza. Ng'ombe na dubu watalisha pamoja watoto wao, watalala pamoja, na simba atakula majani kama ng'ombe. Unaona, kunarudi kule ambapo Adamu alipotengenezwa. Creation inabadilika. Yaani tabia zetu, karakta zetu, vitu tunavyovitaka vinabadilika, hata wanyama nao watabadilika. Na mtoto anyonyaye atacheza penye tundu la nyoka, na mtu aliyeachishwa atatia mkono wake katika pango la fira. Na mnakumbuka nyoka aliambiwa kwamba nyoka atatugonga. Sasa nyoka na yeye anaacha hiyo kitu. Hata wadhuru wala hata waharibu katika mlima wangu wote mtakatifu, maana dunia itajawa na kumjua Bwana kama vile maji na yanavyoifunika bahari. Najua watu wengi huwa tunapendaga kusoma huu mstari na saa nyingine tunaomba maombi kwamba utukufu wa Mungu ujae sasa hivi na watu wote wamjue Mungu, lakini hii scripture ukiisoma in all its nani yake, kusudi lake ni kutuelezea hiyo miaka 1000 jinsi ambavyo itakuwa na jinsi ambavyo ulimwengu utakuwa na jinsi ambavyo wanyama tena watarudi kwenye behavior ambazo walikuwa nazo wakati Adamu alivyoumbwa na wale wanyama wa mwanzo. Kwa hiyo kutakuwa hakuna tena kulana, mnakula wanyama tena, tunarudi kwenye matunda. Tukiendelea katika Isaya 30:23, naye anasema then he will give you rain for the seed which you will sow in the ground and bread from the yield of the ground, and it will be rich and plenteous, and that day your livestock will graze in a roomy pasture. Also the oxen and the donkeys which work the ground will eat salted fodder, which has been winnowed with shovel and fork. On the very lofty mountain and on a very high hill there will be streams running with water on the day of the great slaughter, when the towers fall. The light of the moon will be as light of the sun, and the light of the sun will be 7 times brighter, like the light of the 7 days on the day of the Lord binds up the fracture of the people and heals is inflicted. Kwa hiyo kwa ufupi, yani creation tunaiona sasa hivi itabadilika kabisa. Kwa hiyo umeona kwamba mvua kama sasa hivi tunaweza kuwa tunalalamika, na ukiangalia prediction za wanasayansi wengi wanasema in 50 years chakula kitakuwa yani ni kama hakuna chakula ulimwenguni, kwa sababu majira yanabadilika. Wenyewe wanasingizia global warming, lakini hivyo ni visingizio tu, ni kutokukubali kwamba haya yote yalishaandikwa kwamba zitafika siku ambapo chakula kitakuwa kitoshi ulimwenguni, na ni katika sababu zile ambazo tumezisoma huko nyuma. Lakini wakati wa ufalme huu utakapokuja tena ulimwenguni, tunaona kwamba mvua itakuwa inanyesha kwa wakati Na hata walimaji hawata struggle katika kulima. Wanyama watakuwa na nafasi ya kula, hamna mnyama ambaye atakosa chakula. Na wakati huu kumbuka, hata simba anakula majani. Kwa hiyo sisi tunakula majani, tunakula matunda, si wanyama wote wanakula matunda, na bado chakula kitakuwa kinatosha. Kwa sababu gani? Kwa sababu mvua inakuja kwa wakati, na Mungu anakuambia kwamba hata nini streams za water zitakuwa zina run. Mi kuna sehemu nyingine nakumbuka kama Arusha, wakati niko mdogo, kulikuwa tukipita ule mto Themi kila siku. Mimi nilikuwa sijai kuona mto Themi ukikauka, lakini sasa hivi kuna wakati nimeenda Arusha nakuta mto Themi ni mawe matupu. Nikasema wow, siku zimebadilika sana. Lakini wakati huo kila mahali ambapo pana stream inatakiwa ipite, itapita. Na neno la Mungu linatuambia hata mwezi utakuwa na nuru ya mwezi itakuwa ni kama ya jua sasa hivi. Ina maana hakutakuwa na usiku wala mchana. Ndio pale neno la Mungu linatuambia hakutakuwa na usiku wala mchana, sababu kama mwezi light yake itakuwa kama ya jua, ina maana hakutakuwa na usiku wala mchana. Anasema huo nani, hilo jua lenyewe litakuwa linamulika mara saba zaidi ya sasa hivi. Kumulika kwake lakini sio kwa, ni light tu wamesema, hawajazungumzia kwamba litaunguza au litafanya nini, to be lighter. Ukisoma Isaya 65 anakuambia the wolf and the lamb will graze together and the lion will eat straw like the ox and the dust will be the serpent's food. They will do no evil or harm in all my holy mountain. Kwa hiyo umeona kitu ambacho hakikubadilika ni kuhusu huyu nani, nyoka. Nyoka bado ataendelea kula vumbi lake. Laana yake haijaondoka, lakini wengine ox nani watakula kwa pamoja. Na kutakuwa, ingawaje nyoka, kitu ambacho kitabadilika ni kwamba nyoka hataweza kutugonga tena kama ambavyo alikuwa amepewa hiyo adhabu. Lakini cha muhimu ni kwamba utaenda kusoma mwenyewe Isaya 14. Tuzungumzie na watu. Neno la Mungu linatuambia katika Isaya 14, when the Lord will have compassion on Jacob and again choose Israel and settle them in their own land, then strangers will join them and attach themselves to the house of Jacob. Kwa ufupi, katika hii miaka 1000, hii ndio ile miaka tukienda kujifunza kitabu cha Mwanzo tutajifunza vizuri sana. Mungu alimwahidi Ibrahimu katika sura ya 15 ya Mwanzo, akaambia Ibrahimu, wewe na nani na kizazi chako nitawapa nchi ya ahadi, na katika hiyo nchi mtatawala. Unajua Ibrahimu amekufa, hajatawala ile nchi. Wana wa Israeli mpaka leo wanahangaika kila siku, wa Palestina kila siku hivi, hawajawahi kuitawala nchi kwa borders ambazo Mungu amewapa, hata siku moja hawajawahi kutawala. Sasa neno la Mungu linatuambia Mungu atakuwa na compassion on Jacob. Jacob ndo taifa la Israeli, unajua Jacob ndo Israel. Na kwa sababu aliwadani atawarudisha sasa katika hiyo nchi yao. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza Israeli watatawala mipaka yao ambayo Mungu alimwahidi Ibrahim katika Mwanzo sura ya 15. Na wakati wakiwa wanatawala, sisi ambao sio wana wa Israeli, sisi ni church saints, ndio ambao tunaambiwa sisi ni mataifa ambao tutawajoin hii house of Jacob. Kwa hiyo na sisi tutafaidika kwa sababu we are joined together, kwa sababu hata Ibrahimu wakati anaambiwa toka nje ukaangalia jinsi uzao wako utakavyokuwa, akaambiwa angalie nyota na akaambiwa angalie mchanga. Mchanga ni mataifa, nyota ni wazao wako kutoka viunoni mwake. Kwa hiyo na sisi tutarithi pamoja na Ibrahimu na taifa la Israeli nchi ambayo Bwana alikuwa amemwahidi Ibrahimu toka zamani. Tunaenda kuangalia mipaka baadaye. Ukisoma Isaya 14 mstari wa pili inasema the people will take them along and bring them to their place, and the house of Israel will possess them as an inheritance in the land of the Lord, as male servants and female servants, and they will take their captives captive and will rule over their oppressors. Kwa hiyo kwa wakati huu Israeli ndio ambayo itakuwa inatawala. For you will spread abroad to the right and to the and your descendants will possess nations. Okay? Kwa hiyo hii itakuwa ndio mojawapo ya faida ambayo wana wa Israeli watakuwa wameipata, na vile vile mataifa ambao ni sisi tutatawala pamoja na Bwana. Tutaenda kuangalia huko mbele. Je, tunaangalia hata hiyo land yake. Ukisoma Mika 4 mstari wa kwanza inasema, and it will come about in the last day that the mountain of the house of the Lord will be established as the chief of the mountains. It will be raised above the hills and the people will stream to it. Kwa hiyo kwa ufupi, Hii nani, watu wanaosoma jiografia mnaita topography, I think ni topography, yani jinsi ambavyo ardhi imeumbwa itakuwa kama imetengenezwa upya tena katika hizo siku 45. Mlima ambao utakuwa mrefu kuliko wote hautakuwa tena mlima gani ule tena, Himalaya au Kilimanjaro au ile milima tunaojua. Mlima utakaokuwa mrefu kuliko milima yote, umeambiwa on top of all hills, itakuwa ni mlima wa Bwana, ambapo ndio nani tutakuja kuona jinsi Yesu atakavyorudi, atakavyoingia kwenye hekalu. Hii milima inasema. Kwa hiyo milima ile iliyoko kule Israeli kwa sasa hivi ndio itakayokuwa the highest nani. Kumbuka wakati ule wa vita na nini, mafuriko na vitu gani, tulivyosoma huko kwenye sura za nyuma kabla ya sura 19, wakati palivyokuwa panatokea vitu mbalimbali. Kumbuka ardhi ya ulimwengu ilibadilika kabisa. Kuna milima iliondoleshwa na maji pali, yani ardhi ambayo tulikuwa tunaijua sio hiyo tena. Kwa hiyo hizi siku 45 ni kama ku recreate again. Ukisoma Ezekiel 47 na yeye anaelezea kabisa jinsi ambavyo yeye anaelezea mipaka jinsi itakavyokuwa ya hii nchi ambapo kwa wakati huo kumbuka nchi itakuwa ni kama moja tu. Kumbuka wakati ule, wakati wa mapigo yale yalivyokuwa yakipigwa, 1/3 ya dunia ilizama kwenye maji, 1/3 sijui ilifanya nini. Kwa hiyo patakuwa pamebakia kasehemu fulani ambako nani, ni area fulani ambayo sasa ndio hii tunapewa mipaka yake. Anasema, then he said to me, these waters go out toward the eastern region and go down into Arabah. Then they go toward to the sea, being made to flow into the sea, and the waters of the sea become fresh. It will come about that every living creature which swims in every place where the river goes will live, and there will be very many fish. For these waters go there, and the others become fresh, so everything will live where the river goes. And it will come about that fishermen will stand beside it from Engedi to Eneglaim. There will be a place for the spreading of nets. The fish will be according to their kinds, like the fish of great sea, very many. But the swamps and marshes will not become fresh. They will be salt for salt. Kwa hiyo kwa ufupi, hata maji nayo tunaambiwa maji yatasogea, na katika hayo maji Mungu ataweka samaki wa kila aina, na wavuaji hawatahangaika katika ufalme wa Yesu ambapo huwa kutawala miaka 1000, patakuwa na samaki wa kutosha. Kwa ufupi, chakula kitakuwa cha kutosha. Many nations will come and say, come and let us go up to the mountains of the Lord and to the house of the God of Jacob, that he may teach us about his way and that we may walk in his path. For from Zion will go forth the law, even the word of the Lord from Jerusalem. Kwa hiyo kwa ufupi, Jerusalem ndio itakuwa makao makuu ya ulimwengu wote, na kutakuwa katika huo mlima wa Mungu ndipo ambapo kila mtu macho yetu yatakuwa yanaangalia huko. Huko ndiko ambapo tutajifunza njia za Mungu. Huko ndiko ambapo tutaabudu. Huko ndiko ambapo neno la Mungu litakuwa linatoka. Angalia nadhani ni wiki ijayo jinsi ambavyo Yesu atashuka na kukaa katika hekalu lililopo Yerusalemu ambalo sasa hivi ndio wanajaribu kulijenga upya. Na kwa wakati huo neno la Mungu linatuambia, it will also come to pass that before they call, I will answer, and when they are still speaking, I will hear. Huu ndo wakati Yesu anatawala katika hiyo miaka 1000. Kabla hujamuita, Yesu atakusikia. Kabla hujasema, jibu lako umeshalipata. Ndio huo ufalme ambao tunausubiri wa miaka 1000. Amen. Na katika hii sasa, katika government ya Yesu, kumbuka Yesu ndio ambaye atakuwa ndio mfalme wa wafalme, ndio Bwana wa mabwana. Na anasema hivi katika hiko kipindi, katika Mika 4 mstari wa 3, anasema, I will judge between many people and render decision for mighty distant nation. Then they will hammer their swords into plowshare and their spears into planning hooks. Nation will not lift up sword against nation, and never again will they train for war. Kwa ufupi, Yesu akitawala itakuwa ni wakati wa vita, kwa sababu yeye ni mfalme wa haki, naye atatawala mataifa yote. Na neno linatuambia kwamba he will judge between nations. Kumbuka, utakaa unajiuliza sasa anamjaji nani? Unakumbuka katika ile listi ya watu niliyokuambia, kuna watu wa makundi mawili ambao wale watu wataingia na miili yao ya kawaida. Hii miili ya kawaida tunaipenda, lakini hii miili ya kawaida inatenda dhambi. Hawa watu tumesema wanamjua Mungu, ndio maana wameingia huko kwenye ufalme, lakini hawa watu watazaa watoto. Kumbuka shetani amefungwa sasa hivi, eh? Lakini hawa watu watazaa watoto. Watoto wao wenyewe watakapozaliwa, all they know, Yesu ndio mfalme wa wafalme. Hawajui kitu kingine chochote katika kuishi kwao.
Ni mfano mzuri naweza kusema samaki. Samaki anazaliwa kwenye maji, anayezaliwa kwenye maji hajui shida ya kwamba maji yasipokuwepo itakuwaje mpaka siku maji yasipokuwepo. Kwa hao watoto watakuwa ni kama samaki waliozaliwa kwenye maji. Kwa hiyo they won't value, kama vile samaki ambaye amezaliwa kwenye maji ambavyo havalue maji mpaka siku patokee ukame, ndio atajua kumbe maji ndio yananisababisha niishi kwa amani. Ndio hawa watoto. Kwa hiyo kutakuwa kuna hao wenye miili ya kawaida bado watakuwa na uwezo wa kutenda dhambi. Kwa nini dhambi tunasema ni dhambi? Dhambi ni kitu chochote unachokifanya, kwa sababu kama huna mwili wa kawaida utakuwa bado na ile will ya kusema nimtii Mungu au nisimtii. Kwa hiyo kutakuwa na moments ambazo hata sisi ambao tumeokoka sasa hivi tunajua kwamba ili mradi niko katika mwili, kuna moment ambayo nafanya kitu ambacho hakimpendezi Mungu. Hasira haimpendezi Mungu, uongo haumpendezi Mungu, na dhambi nyingine kadha wa kadha hazimpendezi Mungu. Lakini kwa sababu uko kwenye huu mwili unajikuta kwamba, ndio maana Paulo akasema nafanya yale nisiyoyapenda na nisiyoyapenda ndio nayoyafanya. Kwa hiyo haya makundi mawili ambayo yameingia, wale wa juu ambao walikuwa hai na wale wa Gentiles ambao walikuwa hai, pamoja na watoto ambao watakuwa wanawazaa wakati huo ambao wana miili ya kawaida, wako tuseme vulnerable kutenda dhambi. Hawa ndio ambaye watakuwa wanakuwa judged panapotokea dhambi kwa wakati huo. Dhambi yoyote inakuwa judged at the spot. Yaani sio kama sasa hivi kwamba nikitenda dhambi nasubiri mpaka nije naweza hata nisijue kwamba nimeadhibiwa na Mungu au sijaadhibiwa. Kwa wakati huo dhambi yote inayofanywa at the spot inaadhibiwa, kwa sababu Yesu ndiyo mtawala wa dhambi, anahukumu. Lakini cha umuhimu ni kwamba neno la Mungu linatuambia hapata kuwa na vita tena, kwa sababu Yesu ndio mtawala. Kingine ambacho kitaenda kuonekana katika kipindi hichi, tukisoma Zaburi ya pili nayo inatuelezea huu utawala wa Yesu kwamba anasema, but as for me I have installed my king upon Zion, my holy mountain. I will surely tell of the decree of the Lord. He said to me, you are my son, today I have begotten you. Ask of me, and I will surely give the nations as your inheritance, and the very ends of the earth as your possession. You will break them with a rod of iron. You shall shatter them with earthenware. Now therefore, O kings, show discernment. Take warning, O judges of the earth. Worship the Lord with reverence and rejoice with trembling. Kwa hiyo Yesu ndo atakuwa anatawala katika hiki kipindi, na atatawala, atakuwa na fimbo yake ya chuma. Fimbo ya chuma ni kuonyesha mamlaka na alionayo Yesu na nguvu alionayo Yesu. Kwa hiyo atatawala kwa nguvu na atatawala kwa haki, na dhambi itahukumiwa kwa wakati huo huo. Ambao hawatatenda dhambi ni wale waliotoka mbinguni na wote wenye miili ambayo ni glorified. Now Isaya 9 mstari wa 6 ilituelezea kuhusu mamlaka Yesu aliyonayo wakati anazaliwa, na haya mamlaka Yesu atakuja nayo tena. He will be our wonderful counselor, a mighty God, eternal Father, and Prince of Peace. And there will be no end to the increase of his government of peace on the throne of David and over his kingdom to establish it. Unaona, Yesu atakaa katika throne ya kingdom ya David, kwa sababu David ndo alikuwa mfalme wa Israel, lakini kwa wakati huu ndo Yesu ndo ataenda kukaa na yeye ndo atatawala kutokea Jerusalem, kama ambavyo Daudi alitawala kutokea Jerusalem, ndo ataitawala ulimwengu. Kwa hiyo unaweza kwenda kusoma Yeremia 20, 30 mstari wa 8 na hiyo mistari ambayo inaendelea tu jinsi ambavyo Yesu atatawala. Lakini Yesu mwenyewe aliongea katika Mathayo kwamba katika Mathayo 19 akasema, and Jesus said to them, truly, truly I say to you that you who have followed me in the regeneration, when the Son of Man will sit on his glorious throne, you also shall sit upon 12 thrones, judging the 12 tribes of Israel.
Kwa hiyo hapa ni Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake kwamba wale wote waliomfuata wakati huo na wenyewe watakaa katika kiti cha enzi, kwa sababu Yesu atakaa katika kiti cha enzi Jerusalem, naye atakuwa na viti 12. Kwa hiyo wale maaposto 12 wataenda watakaa pamoja na yeye kutawala taifa la Israeli. Anasema na tulivyosoma Revelation 20 mstari wa 4 tulipotoka kusoma, anasema then I saw thrones and they sat on them and judgment was given to them. And I saw the sons of those who had been beheaded because of their testimony of Jesus and because of the word of God, and those who had not worshipped. Kwa hiyo tukiachana na hivi viti 12 ambavyo ni wanafunzi wa Yesu, wale apostles walikaa kuhukumu Israeli, lakini vile vile wale waliokufa katika Kristo walikuwa beheaded kwa ajili ya jina la Yesu na hawakukubali nani yule mnyama, na wao vile vile watakaa katika viti vya enzi. Tukisoma Isaya 14 tumeshaisoma. Isaya 14 mstari wa kwanza na mstari wa pili tena tumesoma. Kwa hiyo kwa ufupi sura ya 20 kitu ambacho tumekipata tumesoma kuanzia sura ya kwanza mpaka ule nani verse 1 mpaka verse ya 6 ni kwamba Yesu atakaporudi tena atakuwa kama kuna short period ambayo hawa watu ambao nimewazungumzia, ngoja nirudi tena, wataingia katika ufalme. Na huu ufalme wa Mungu, huu ufalme wa Yesu kwa wakati huo huko kwenye hii kingdom utakuwa ni tofauti, yani land iliyopo sio land ambayo tunaiona leo. Hata hiyo geographical features zilizopo sio hizi ambazo tunaziona leo. Where most of the part itakuwa ni tambarare, na sehemu ambayo imeinuka sana itakuwa ndio huo mlima wa Mungu ambao utainuka kuliko wote, na katika huo mlima wa Mungu ndipo litajengwa hekalu. Tutaenda kuangalia wiki ijayo, kwenye mlima wa Mungu ndipo patajengwa hekalu. Yani palipo na hekalu ndio patakuwa ndio top, the highest point katika dunia kwa wakati huo. Kwa hiyo kama tulivyojifunza ni kwamba watakaoingia katika ufalme ni watakatifu ambao walimkubali Yesu, ambao ni kanisa, ambao tutaona kuna watakatifu ambao walikuwepo kabla ya Yesu hajaja, kina Musa, kina Ibrahimu, kina Joseph. And then tuna hawa watakatifu ambao walikubali kufa wakati wa tribulation kwa ajili ya Kristo, nao wataingia. Lakini tunao wa living Jews ambao hawa walikuwa wenyewe walikuja kumkubali Yesu walipomwona wakati Yesu anarudi mara ya pili, wakalia wakasema, tulikuchoma, tunaomba utusamee dhambi zetu wewe tuliyekuchoma. Nakumbuka hiyo tuliidiscuss. Hao watasamehewa na wataingia kwenye ufalme wao, lakini ufalme wa Mungu. Na kuna hawa ambao ni wamempokea Yesu wakati wa tribulation, wakati wa dhiki kuu, lakini wao hawakufa. Sio kwamba hawakutaka kufa, lakini haikufika nani, yule mpinga Kristo hakuwafikia kuwaua. Kwa hiyo hawa watakuwa wana miili ya kawaida, nao wataendelea kuishi, wataoa na kuolewa, watazaa katika hii miaka 1000. Tutaangalia wiki ijayo. Je, katika hii miaka 1000 ni vitu gani ambavyo vitatokea? Je, watakuwa wanaishi? Je, wanaishi vipi? Kutakuwa na kifo? Je, wale wenye miili ya glorious kama ndo wamerudi wamekuja duniani, na wenyewe wanaishi vipi? Wataishi kama nani? Nadhani maswali ni mengi na majibu ni mengi. Mungu akubariki, tuonane tena wiki ijayo. I will try to record as much as I can this week. Kesho nadhani nitarekodi for next week ili kwamba nisikatishe katishe tena, ni to flow. Mungu akubariki, naomba waambie na wengine.